Hawatanisaidia kwenda mbele, ninaomba unitenge nao. Unataka kuona mabadiliko kwenye maisha yako? Usianze kupambana na maisha, pambana kwanza na nini unapeleka ndani. Anasema ili kwamba neno lilonenwa na nabii, kwa maana nabii Isaya, liweze kutimia. Amechukua magonjwa yetu na amechukua Yesu masikitiko yetu. Shika hilo neno. Shetani anaweza kuleta mkia mkia akajaribu kutetemesha, lakini usiwe na mashaka na hicho neno la Mungu limesema. Hautafanikiwa kwa sababu kuna mtu anakuonea huruma, lakini utafanikiwa kwa sababu neno la Mungu limesema. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Nataka kuona mafanikio kwenye maisha yako, lazima uende kulishika neno la Kristo.
Haleluya. Haleluya. Tunalibariki jina lako Jehova Nisi, maana wewe ni Mwokozi, wewe Jehova Nisi, unastahili Jehova Rafa. Hey, haleluya. Haleluya.
Ni semina kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kunileta katika semina hii. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya kunipa fursa ya kuwepo katika nyumba yako. Nakushukuru kwa ajili ya wapendwa, kila mmoja ambaye amefika katika nyumba yako. Nasema asante kwa ajili ya watoto na vijana. Nakushukuru kwa ajili Baba ya wakubwa kwa wadogo. Asante kwa ajili ya mama na wale wa baba walioko hapa. Asante kwa ajili ya wale ambao wataendelea kutuangalia kwa njia ya mitandao. Baba, tunawaombea pale walipo, Bwana, na sisi tulioko hapa. Mungu katubariki, tuwe na wakati mzuri katika jina la Yesu. Unajua kwamba maandiko yanatuambia walipokusanyika wawili watatu, wewe uko katikati yao. Kwa ninaomba ya kwamba ukae katikati yetu, jidhihirishe, jifunue, endelea kuonekana, endelea kufanya mambo, endelea kufunguka. Na tunakushukuru kwa ajili ya zile shuhuda na mambo mbalimbali unaendelea kuyafanya. Pokea sifa, utukufu na heshima sana kwa ajili ya wale ambao tuko hapa na wale ambao tunataka kuamini wako njiani kuja hapa. Tunawakabidhi mikononi mwako, Bwana, endelea kuwa pamoja na wao. Tusaidie, tubariki, endelea kujidhihirisha kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kumbuka nilikosisitiza Jumapili ya kwamba unapotoa shuhuda si kwa ajili ya kutukuza mhubiri, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na unapotoa shuhuda, Mungu anafungua mlango mkubwa zaidi. Pengine unaposema katika ulimwengu wa roho, maanake pengine unayo ndoto ambayo umeota inayoonyesha kabisa Mungu amekuonyesha mlango umefunguka. Unaweza karibu hapa, unaweza karibia hapa, na tutafurahi kusikia kile Bwana ambacho amefanya. Haleluya. Najua kuna mmoja ameshatokea, karibu. Kama kuna mwingine, karibu. Mbona ndani yangu nashuhudia kwamba bado kuna mwingine ambaye Bwana amemfanyia jambo kubwa. Njoo umshuhudie Yesu, ni kitu muhimu sana. Baba, pengine
Naitwa Janet.
unaitwa nani?
Janet.
Ni nini ambacho Bwana amekufanyia kinachodhihirisha juu ya malango yako yamekuwa wazi?
Napenda kumshukuru Mungu. Kwanza ile jana tunatoka hapa, kuna watu ambao nilikuwa nawadai muda mrefu hawajawahi kunilipa pesa.
Ulikuwa unawadai watu kwa muda mrefu. Kwa muda gani?
Kama miezi 4 sasa.
Na miezi yote minne ulikuwa unawadai lakini walikuwa hawawezi kukulipa.
Ndio. Lakini jana nikapita sehemu nikapewa pesa yangu, nikasema tayari haya malango. Lakini usiku wakati nimelala, kabla sijalala niliomba sana. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Ni nini? Yaani kuna vitu ambavyo naona napitia sivielewi. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Ni wapi? Na kupitia somo hili Mungu naomba ujidhihirishe. Usiku nikiwa nimelala nikawa naona kuna mahali mara nyingi huwaga naota kwamba kuna kichuguu fulani, huwaga napenda hicho kichuguu, naona kwamba kinatoa kumbikumbi.
Yaani kila okay, kwenye ndoto unaona kichuguu na kina mchwa au kina kumbikumbi.
Mchwa na kumbikumbi, lakini kila nikitaka kuwachukua wale kumbikumbi naona kama wanachukua watu wengine. Lakini jana niliona ile mahali wamejaa watu wengi sana. Alafu nilipouliza hivi hao kumbikumbi wametoka toka saa ngapi? Wakasema yani kila siku kabla ya kula sisi huwaga tunachukua kumbikumbi hapa. Nikasema yani mnachukuaje kumbikumbi hapa, mimi niko hapa hapa nisione? Nikawa naona yani sasa mimi nikawa nawataka na mimi wale kumbikumbi. Nikasema hawa kumbikumbi lazima na mimi nichukue, lakini yani watu wameshachukua wale kumbikumbi. Nikaona mimi yani kama zile kumbikumbi zimeshakata sasa. Lakini niliposimama pale nikaona mahali niliposimama nikaona kumbikumbi wanatoka wengi sana. Lakini kila nilipokuwa nataka kwenda kuwachukua kulikuwa kuna vita kali katika kuwachukua wale kumbikumbi. Wale wenzangu wanasema hakuna kuchukua kumbikumbi, lakini nikaona nimewachukua kwa nguvu, nikawa nawachukua kwa nguvu.
Ningesikia makofi na vigelegele. Unajua kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mimi nakufundisha, kumbuka somo la malango yako yatakuwa wazi daima, ni somo la kiroho. Sema somo la kiroho. Labda leo nitaingia tena leo na labda kesho ndani zaidi, lakini sio somo la Kimwili, ni somo la kiroho. Amekuwa akiona kumbikumbi kwenye kichuguu, akitaka kuwachukua, wengine wanachukua, na imekuwa hivyo mara nyingi. Lakini jana baada ya yale maombi ya malango ameweza kuwachukua. Sasa unaweza kumuona kama kawaida, lakini tayari ameshalipwa deni lake la kwanza. Inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho kuna malango yameanza kufunguka kwa huyu dada. Ehe, hebu niambie nini Bwana amefanya?
Na leo tena mtu ameniletea pesa nyingine tena.
Oh, ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Unawaambia nini hao ambao wanakusikiliza?
Kwa kweli vizuizi vipo, ila Mungu ni zaidi ya vizuizi. Mungu anajibu maombi.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Usiku wa leo mimi niliota tumekwenda mahali na kulikuwa na lango, lakini lango limefungwa, yani kama hivi ukute kitasa kiko upande wa nje. Lakini akatokea mtu mmoja mweupe, sio aliingiza namna gani, akafungua lile lango. Nikajua kwamba kuna malango yamefunguka katika jina la Yesu. Toka tumeanza kufanya mchakato wa kupata umeme hapa kanisani, pengine labda inaweza kufika mwaka, lakini leo kwa mara ya kwanza amekuja. Baada ya kwenda tu leo, wakaanza kukimbizana kule ofisini TANESCO, na habari njema ni kwamba wamekuja wamepima na wanatuambia ndani ya siku 7 mambo yanaweza kuwa mazuri. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Angalia kwenye kitabu kile, yule msomaji wangu naamini watampa mic. Lakini wale ambao mnakuja kwa mara ya kwanza, semina yetu imejengwa kwenye msingi wa kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 60 ule mstari wa 11. Kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 11. Kitabu cha Isaya, niombe yule msomaji wangu atapewa mic. Maandiko anasema hivi ya kwamba malango kwanza mstari wa 10 anasema, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu, maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Yes, kuna wakati ambapo pengine ulikuwa umepigwa, pengine mambo hayakwenda vizuri, pengine ulikuwa umekataliwa, pengine ulikuwa umesaulika, lakini Mungu ni mwingi wa rehema. Kuna wakati anasema nalikupiga, lakini kuna wakati nimekurehemu. Ninakuombea rehema za Mungu ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ninakuombea ziwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sema haleluya. Paza sauti yako, sema haleluya. Sasa angalia mstari wa 11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako yatakuwa wazi daima, ili watu wapate, anasema hayatafungwa mchana wala usiku. Sema malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku. Ungesema kwa nguvu zaidi ya hapo. Sema mara tatu. Ongeza sauti. Nataka upaze sauti yako ya juu kabisa na useme neno hilo mara tatu. Malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Nataka urudie mara tatu. 1, 2, 3. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Malango yangu, malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yangu wala malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Wangapi wanaamini hilo ni neno la Jehova? Na siku ya kwanza nilifundisha umuhimu wa kuamini ahadi ya Mungu. Wangapi wanaikumbuka ile siku? Umuhimu wa kuamini ahadi ya Mungu, kwa sababu Mungu amesema, na Mungu akisema jambo analitimiza. Mungu akisema jambo anafanya nini?
Analitimiza. Nimefurahia kumwona rafiki yangu Ezana Eterente. Haleluya. Nilikuwa nikimwazia, nafikiri siku moja nitamchukua tuende naye, tusafiri naye. Pengine hapa wanaweza wasikutie moyo, lakini nitakusafiri naye siku nyingine, ili ukatiwe moyo zaidi. Bwana asifiwe sana. Lakini nachotaka nikwambie, siku moja, siku ya mwisho wa yale maombi ya siku tatu, ilikuwa siku tatu, siku saba, siku tatu tulilala naye pale madhabahuni, nilikuta ameshalala kwenye eneo langu na mimi nikalala pembeni, na akaniambia, nikamwambia nitakuombea usiwe na wasiwasi. Lakini nafurahi kwamba leo ananiambia amepata kazi na maisha yake yanaendelea mbele katika jina la Yesu. Oh jamani, tungepiga makofi kuliko yale tunaompigia katibu kata. Oh, wale washindi wangemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yangu anasema malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Hiki ni kitu Mungu amesema. Unaweza kuwa na mashaka kwenye neno la mchungaji Jesse, lakini sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni hakika na kweli. Hem, soma kitabu kile cha Isaya 55 mstari 11. Angalia kitabu kile cha Isaya 55 mstari 11. Anasemaje?
Isaya 55 mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure,
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
bali litatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
nalo litafanikiwa katika mambo nililolituma. Nalo litafanikiwa. Paza sauti yako, sema neno la Mungu litafanikiwa katika lile ambalo limetumwa. Unaona hapo neno la Mungu limegeuka kuwa na uhai. Anasema kuna neno nimelituma litafanikiwa katika yale nililolituma. Neno nililolituma, wala walimu wa Kiswahili wanaelewa tayari hapo, wamepersonalize, wamelifanya lile neno kuwa na uhai ndani. Neno la Mungu ambaye ni Yesu kwa mujibu wa Yohana 1 ni neno la kweli. Ukipata neno popote limeandikwa lenye kuahidi kitu chochote, usilichukulie kama ni neno la kawaida. Hello? Usichukulie kama ni neno la kawaida. Neno lolote, sijui kama wangapi wananielewa ninachozungumza. Neno lolote Mungu anasema, kama amesema ukiweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, wewe weka kwa imani na wao watapata afya. Usiwe na mashaka. Kama neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, shika hilo neno. Shetani anaweza kuleta mkia mkia akajaribu kutetemesha, lakini usiwe na mashaka na hicho neno la Mungu limesema. Anasema amechukua udhaifu wetu na magonjwa yetu yote. Mathayo 8:17. Sasa wengine hawajui hata neno, hata lile lililoandikwa hawalijui. Ndio maana wakati mwingine wanapata mashambulizi. Lakini sisi wengine tumejazwa neno na bado tunaendelea kuliweka neno. Mathayo 8:17 anasema hivi, amechukua madhaifu yetu yote. He took all our infirmities, he carried all our diseases. Amechukua masikitiko yetu na amechukua magonjwa yetu. Anasema hili neno kwa kinywa cha Isaya liweze kutimia la nabii. Anasema amechukua magonjwa yetu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kumbuka ni Yesu anakoti, ni neno analotoa kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu ameponya, ameponya mpaka mama yake na Petro. Anasema ili kwamba neno lilonenwa na nabii, kwa maana nabii Isaya, liweze kutimia. Amechukua magonjwa yetu na amechukua masikitiko yetu, madhaifu yetu yote. Halo? Ni neno la Mungu. Paza sauti ya kusema nalipenda neno la Yesu. Sema nalipenda neno la Yesu.
Sasa anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu kwenye kitabu cha Isaya 55:11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza kila neno nililolituma. Neno la Mungu ni mjumbe, is a messenger. Neno la Mungu ni messenger. Hautapona kwa sababu ya kujionea huruma. Hautapona kwa sababu kuna mtu anakuonea huruma. Hautafanikiwa kwa sababu kuna mtu anakuonea huruma. Lakini utafanikiwa kwa sababu neno la Mungu limesema. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Nataka kuona mafanikio kwenye maisha yako, lazima uende kulishika neno la Kristo. Liamini neno la Kristo. Likamate, usiache liende. Halo? Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Angalia Yeremia 1:12 anasemaje? Angalia Yeremia 1:12. Oh, nalipenda neno la Kristo. Angalia Yeremia 1:12 anasemaje?
Yeremia 1:12 neno la Mungu nasema, ndipo Bwana akaniambia,
Anasemaje? Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu
ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
ili nilitimize.
Halo? Umeona vyema Yeremia, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sio ninaangalia machozi yako, sio ninaangalia huzuni yako, ninaangalia neno langu ili nilitimize. Ninaangalia neno langu ili nilitimize. Biblia inasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwenye Mathayo 17:21. Hilo ni neno la Kristo, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Unapoanza kufunga, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Halo? Lakini unapoacha kulitimiza neno, kutokuliamini neno, ghafla unakosa miujiza mbalimbali kwenye maisha yako. Wangapi wanatamani Mungu afanye miujiza kwenye maisha yako? Neno la Kristo, neno la Yesu pekee ndio final. Neno la Kristo. Wengine watazunguka huku na kule, lakini na habari njema, tuna neno la Kristo. Ukiliamini hilo neno, linafanya muujiza kwenye maisha yako. Nimeona kupitia neno hili, alikuja mama mmoja juzi akaniambia nimetumwa na mama. Nikamwambia huyu mama anaitwa mama nani? Akaniambia anaitwa mama Mchome. Ulikutana naye Morogoro. Na anasema kutokana na ile miujiza Mungu alikutumia, amenituma mimi ni mtoto wake, amenituma na mimi uniombee ili na mimi nipate muujiza. Hello? Nikamwambia kwani mimi nasema kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Ana, alikuwa amekaa muda mrefu. Dada, naomba ukae pale nyuma. Mama, naomba ukae pale nyuma. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unanielewa ninachozungumza? Anasema yule dada, nafikiri anamkumbuka. Alikuwa amesota muda mrefu hajapata mtoto. Na mama mwingine anakumbuka, ndio maana unaona anafurahia. Anasema yule mama tayari Bwana ametenda muujiza. Hakukuwa na uchawi pale. Ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kuna neno la Kristo linasema malango yangu yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Hayatafungwa mchana wala usiku. Hivi watapata kuniletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Kuna watu wanaamini ya kwamba kuna utajiri wa mataifa unawajilia. Hao wangenisaidia kupiga makofi kama mbao. Haleluya. Malango yangu yatakuwa wazi daima. Ninakwambia shetani anaweza kujaribu kukuhubiria vyovyote vile, lakini usikubali yale mahubiri ya shetani. Mwambie imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Oh, kuna watu wanaamini hilo ni neno la Jehova.
Anasema ninaliangalia neno langu nikapata kulitimiza. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Mungu analo neno, akisema anamaanisha. Angalia kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 4. Ile Mithali mlango wa 4. Haleluya. Oh, rabashaka rababa. Oh my God. Katika eneo au somo mojawapo ambalo huwa linabariki sana na linafungua mambo mengi ni hili somo. Na wale ambao wanataka kulifuatilia ni kwenye kitabu kinaitwa Malango Yako Yatakuwa Wazi Daima. Ngeukie mwenzako mwambie malango yako yatakuwa wazi daima. Jipatie kopi hiyo. Haleluya. Ni shilingi 10,000 na Mungu atakubariki kwa sababu unaendeleza huduma hiyo. Lakini lengo langu sio kukuuzia tu kitabu. Nataka ujue ya kwamba malango yako, unaweza sahau mambo mengine, lakini usisahau hii. Malango yako yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Sema malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku. Rudia mara tatu kwa nguvu zako zote. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku. Shetani wa kuzuia malango yangu hajazaliwa. Kama ni yule aliyeumbwa na Mungu yuko chini ya miguu yetu. Angalia Mithali 4:20 mpaka 22 inasemaje? Anasemaje?
Mithali 4:20 mpaka 22.
Anasemaje?
Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu.
tega sikio lako, uzisikie kauli zangu,
Tega sikio lako, uzisikie kauli zangu,
zisiondoke machoni pako,
zisiondoke katika machoni pako.
uzihifadhi ndani ya moyo wako,
Hizo hayo mausia yangu, hayo maneno yangu yahifadhi ndani ya moyo wako,
maana ni uhai kwa wale wazipatao
maana ni uhai kwa wale wazipatao
na afya ya mwili wao wote.
na afya ya mwili wao wote. Anasema unapopata neno la Mungu ukaliweka ndani yako, linazalisha kitu kinachoitwa afya na linazalisha kitu kinachoitwa uhai. Ghafla kulikuwa na umauti uliokuwa unakuandama, lakini kwa sababu kuna neno limesema na umelihifadhi ndani yako, ule uhai unazaliwa ndani yako. Badala ya umauti unakuwa mzima katika jina la Yesu. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa kansa. Niliwahi kusoma habari hizi zikatia moyo sana. Mtumishi mmoja wa Mungu Kenneth Hagin anasema alipokwenda kumwombea akakuta ameambiwa arudi kutoka hospitalini na ameumwa na kwamba anaenda ajiandae kufa. Na Kenneth Hagin alipomhoji akasema wamegundua kuna kansa aina 7. Kuna kansa 7, aina 7, kansa sio ya damu, sio kansa ya mifupa, sio kansa ya nini, kansa aina 7 kwenye mwili mmoja. Sasa Kenneth Hagin akamsomea hiyo Mithali. Ndio mara yangu ya kwanza kuona hiyo kitabu cha Mithali mlango wa 4. Sasa tunakutana na maneno ya Mungu wakati mbalimbali. Sema haleluya. Alafu unajua katika hiyo kansa aina 7, Kenneth Hagin akamsomea hiyo Mithali. Akaambia ukihifadhi maneno utapata uhai ndani yako. Ukihifadhi maneno sio tu utapata uhai, lakini anasema itakuwa afya yako yote. Akamwombea akaondoka. Baada ya muda mrefu kupita, siku moja Kenneth Hagin anatoka kuhubiri, anakutana naye, anamkumbatia yule mama, amkumbatia, alikuwa mhubiri na alikuwa anasema mimi afadhali nife. Kenneth Hagin akamwambia kama ni swala kufa, kwa nini ufe na kansa? Si Mungu angekwambia kama umemaliza kazi si uende mbinguni, kwa nini ufe na kansa? Kwa hiyo hiki kitu kikaingia kwa yule mama. Alikuwa amehubiri, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zimetembea, watu wengi wamekutana na Mungu. Kwa hiyo huyu mama kuanzia hapo alishika ile neno, na siku moja akaja kumkumbatia Kenneth Hagin akiwa amemaliza kutoka kuhubiri. Akamwambia, wewe ni nani? Mbona sikukumbuka? Akasema, mimi ni yule mhubiri uliyeniombea, nilipona kansa zote 7, leo hii naendelea kuhubiri Injili.
Oh jamani, haya makofi! Kwa nini unamnyima Bwana Yesu? Kwa nini unamnyima Yesu haya makofi ya nguvu? Ungepiga makofi kama mbao. Ninachotaka kukuambia, unapolishika neno la Mungu, uwe na uhakika linasababisha uhai ndani yako. Unapolishika neno la Kristo linasababisha afya kwenye maisha yako yote. Nami nina habari njema jioni ya leo kukuambia, malango yako hayatakuwa wazi daima. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa. Sijui kama kuna watu ninaongea nao jioni hii ya leo. Nimekuja kukuambia kuna malango mengi ya kuzimu yanajaribu kufunga, lakini na habari njema kwamba malango yako wewe Mwebrania, wewe mwana wa Ibrahim, wewe uliyezaliwa mara ya pili, wewe uliokoka, malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Kuna washindi walioko hapa wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya! Mpe mwenzako tano, mwambie hiyo ni keki yako ya neno. Malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku. Sasa leo, jana nilianza kufundisha juu ya aina mbalimbali za malango, na tuliona aina ya kwanza ya malango ni malango binafsi, na malango haya binafsi ni ile milango mitano ya ufahamu. Kupitia hii milango mitano ya ufahamu inaweza kupeleka kitu kibaya ndani yako, kwa maana ya macho, kwa maana ya masikio, kwa maana ya ulimi, kwa maana ya pua na ngozi. Hii ni milango mitano, inaitwa milango mitano ya ufahamu, kwa sababu ukikosa hiyo yote, maanake wewe sio mwanadamu wa kawaida. Hakuna kitu unaweza kujifunza, wewe ni sawa na maiti inayotembea. Lakini masikio yako yanapoanza kufanya kazi, angalau unasikia huko katika dunia hii, hata kama vitu vingine havifanyi kazi vizuri. Lakini macho yako yanapoanza kuona, kuna kitu kinaanza kuzaliwa ndani yako. Sasa kitu tunachopaswa kufahamu, malango haya matano usipoyachunga vizuri, shetani pia anayatumia. Kwa hiyo anayaongoza au anayaelekeza kuangalia vitu ambavyo sio vya kimungu. Kwa ghafla unajikuta kitu unachoangalia zaidi au kusikia zaidi kinazalisha, kinaenda kwenye store ndani yako, kwenye kiwanda kilicho ndani yako, na kadiri unavyozidi kusikia habari mbaya, store yako na kiwanda chako cha ndani kinapokea malighafi ya habari mbaya, kinapokea vitu vibaya, alafu kile kiwanda kinaanza kutengeneza zile tunaita product, kinaanza kutengeneza bidhaa. Kama umepeleka miwa, basi kitapeleka na kitaanza kuzalisha, baadaye utaona sukari. Kama umepeleka kitu chochote ambacho ni kibaya ndani yako, kama ni pornography, unaangalia mapicha ya uchi, uwe na uhakika wewe, hata kama umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu namna gani, siku moja usiodhani utakuwa na wewe ni pornographer. Ghafla na wewe utaanza kuingia kufanya mambo yale yale ambayo umekuwa ukiangalia. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Haya ni malango binafsi. Haya ni malango binafsi, na ndio maana katika siku tulizo nazo shetani kupitia ile New Age Movement au mafrimason wanachokifanya ni kuhakikisha media zote zinatawaliwa na wao. Wapeleke mapicha ya uchi, waimbe nyimbo za uchi za matusi, wajaribu kuaminisha hata kwenye katuni. Tuwe waangalifu hata kwenye katuni za watoto, sababu ukiangalia katuni, kuna katuni zingine zinaendekeza mambo ya mashoga, wanaume na wanaume kuoana. Na huu ni mkakati wa giza, ni mkakati wa kipepo ambao anatumia malango, kwa sababu anajua kama wewe kama mwanadamu wewe umekamilika, Mungu amekuumba kwa mfano wake, na kwa maneno mengine, kama Uwe na uhakika shetani hawezi kuwa na nguvu ndani yako. Kwa anachokifanya, ameweka mitego kila mahali. Unajua ghafla unakuta unaanza kupokea yale mambo yanaingia ndani yako. Na akishaingia ndani yako kuyaondoa ni ngumu sana. Sababu kule ndani yako kuna kiwanda. Unaangalia zile picha, unasikiliza yale maneno ya kukatishwa tamaa, baada ya kusikiliza neno la Mungu, na unajua yale yakiingia ndani yako yanaumbika ndani yako ghafla. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Kila mtu ananena yale ya ujazayo moyo wake, ndivyo maandiko yanasema. Haya ni malango muhimu sana. Na unajua kiwanda kikishatengeneza ile tunaita malighafi au ile bidhaa, inaanza kuonekana kwenye mawazo. Ghafla unaanza kuwaza kile ambacho ulikuwa ukikisikiliza mara nyingi na kukiona mara nyingi, unaanza kukiwaza. Na mawazo yanapoendelea yanaingia maneno, unaanza kunena yale maneno. Maneno ndiyo yanayozaa matendo. Ghafla unaanza kutenda kile kile ulichokuwa unawaza, kile kile ulichokuwa unanena, ghafla unaanza kutenda. Unajua unapoendelea kutenda, ghafla inakuwa ni sehemu ya tabia yako. Ghafla inakuwa sehemu ya tabia yako. Ghafla inakuwa nini? Sehemu ya tabia yako. Halo, kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Na tabia ndio inazaa maisha. Wewe unaona kijana amehangaika, kijana hawezi kuendelea vizuri. Unaona mtu wa Mungu hawezi kumpenda Mungu zaidi kwa sababu kuna namna malango yake yameelekezwa kwenye vitu vingine. Unataka kuona mabadiliko kwenye maisha yako? Usianze kupambana na maisha. Pambana kwanza na nini unapeleka ndani. Na ndio maana mimi ukinikuta napenda sana kuangalia YouTube na napenda kuangalia wahubiri mbalimbali, kuona wenzangu wanasema nini, jinsi Mungu anavyowatumia. Sasa unajua kama hujawahi kukutana na neno la kutia moyo, huwezi kutiwa moyo. Lakini kadiri unavyosikia hilo neno na yale mahubiri yanavyozidi kuingia ndani yako, kuna kitu kinazaliwa na hautajua ni saa ngapi kitaonekana kwenye maisha yako. Kwa ni kile unachosikia na kuona na kuonja na kunusa na kuhisi ndicho kinachoingiza kuzaa mawazo, na mawazo yanazaa maneno, na maneno yanazaa matendo, na matendo yanazaa tabia, na tabia inazaa maisha. Kwa hiyo unaposikia vizuri, utakuwa na maisha, uwe na uhakika utakuwa na maisha mazuri. Halo, jamani, wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Leo hii tunazungumza habari ya ukiri ulio mzuri. Biblia inasema utashiba mema kwa matunda ya kinywa chako. Kwa kitabu cha Mithali 12 13 mstari wa pili na wa tatu. Utashiba, utakula mema kwa matunda ya kinywa chako. Lakini unakulaje, unanenaje kitu ambacho hujaingiza ndani? Sasa shetani anachokifanya, hao malango ya kuzimu yanahakikisha macho yako hayaoni kitu kizuri. Yanahakikisha masikio yako hayasikii kitu kizuri. Leo tuna kitu kinachoitwa Facebook, tuna kitu kinachoitwa Instagram, tuna kitu kinachoitwa Twitter, tuna kitu na unajua mitandao imekomaa, na YouTube, kuna website. Lakini angalia, watu wengi wanaangalia vitu vizuri au vitu vibaya. Majority ya watu wengi wanaangalia negative things. Akisikia skando fulani ndio anaenda kuiangalia. Akisikia habari ya mauti ya watu wamekufa na ajali ngapi zimetokea, ndio habari. Yaani imefika mahali hata wewe unajua habari ya whether ni ITV, whether ni TBC au nani mtandao wa aina yoyote, bila kutaja habari mbaya, whether ya kisiasa, whether katika jamii, huwezi kukuta watu wanafurahia hiyo habari. Tembelea kwenye mitandao, tembelea uone kwenye blogs, blog gani au mitandao gani au address, YouTube address gani Zilizojaa umbea, zilizojaa mambo ya ushoga, mambo yale ya yani mbegu mbaya, ndio tunaona watu wengi pale. Sasa wangapi wamelike? Wewe andika kitu chako kizuri kwamba Yesu anawapenda. Utaona watu wawili tu wamelike. Hello. Jamani, tuko pamoja hapa. Malango yako yatakuwa wazi daima. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Angalia wewe mwenyewe uone ni watu wangapi wanapenda kitu kizuri kwenye maisha. Wengi wanapenda kitu kibaya. Na kwambie huu ni mkakati wa shetani. Unachukua simu adui amejaribu kuweka, tunaona kama tuna maendeleo, lakini anaturudisha nyuma. Na ghafla kuna hilo lango, unajua lango lako la muda wako na Mungu limeibiwa kwa sababu ya simu. Ukiamka tu lazima uangalie WhatsApp. Ukiamka tu, yani hata hujasema Bwana Yesu ninakushukuru. Yaani hujaanza hiyo, labda kesho nitaingia ndani kidogo juu ya hiyo. Utaona kwa nini Ayubu aliambiwa command your morning. Je, umeamuru asubuhi yako? Nitakuonyesha maandiko hayo uone. Sisi wengine tunaamka wakati mwingine labda saa 7 usiku. Tunaomba wakati mwingine mpaka alfajiri. Ndio unalala kidogo, ndio unakuja kuamka kwenda kazini. Lakini nikuulize wewe, unaamkia kitu gani? By the time you realize shetani yani unapofungua tu simu unakutana na kitu la kipornography. Unakutana na kitu la kukatisha tamaa. Unakutana na mautafiti yanaonyesha kwamba wewe huwezi fanya chochote. Wewe umemwamini Mungu ya kwamba unaenda kupata kazi, unakutana na picha nasema habari inayozungumzia ya kwamba ajira kukosekana kwa ajili kumeongezeka. Hiyo ndio habari unakutana nayo. Unajua moyo wako unashuka, unasema sana, kwambia hutaweza kupata bao hapa, labda uende Ulaya. Jamani, wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Na ndio maana unataka kufika mbali, shughulika na malango binafsi. Hakikisha yanaenda kwenye vitu ambavyo unaamini. Usikubali macho yako yaende kwenye vitu usivyoviamini. Sababu ukiyapeleka macho yako kwenye vitu usivyoviamini, kinachozaliwa utajiona kama panzi. Kamuulize Petro, alianza kuzama kwenye Mathayo 14. Kwa nini? Yesu alimwambia njoo, sikio lake likasikia neno la Yesu, macho yake akamwona Yesu yule pale, akaanza kutembea. Aliweza kutembea kwa muda fulani kwa sababu alikuwa anamwangalia Yesu, kwa sababu alisikia Yesu. Lakini alipokumbuka yeye ni mvuvi, hivi ninatembea kwenye sakafu au ninatembelea kwenye mawe au ninatembelea kwenye boti? Akasema ngoja niangalie. Alipoangalia akasahau kumwangalia Yesu, akasahau kuzingatia kile Yesu alimwambia. Biblia inasema Petro akaanza kuzama. Petro alianza kuzama kwa nini? Kwa sababu alianza kuangalia kitu tofauti na kile Mungu alitaka angalie. Malango shetani akayatumia, ghafla akaanza kuzama. Hakumfikia Yesu. Yesu alimuokoa na baadaye akamweka kwenye boti na upepo ukatulia. Nachotaka kusema hapa ni kitu gani? Kile unachoangalia zaidi kina determine mahali mwelekeo wako. Kile unachoangalia sana kinaamua mwelekeo wako. Kile unachoangalia sana na kusikiliza sana kinaamua mwelekeo wako. Unataka kufika mbali? Wangapi wanatamani kufika mbali? Geuza unachoangalia. Geuza unachosikia. Ukianza kushughulikia hilo lango, ninakwambia usifikiri ni vita rahisi sana. Ndio sikudanganya. Hiyo Mungu angetamani hilo lango liwe wazi kwa ajili yake, lakini adui anahakikisha hilo lango, yeye anakaa hapo na anakuja nyuma. Na lazima tumshughulikie katika jina la Yesu. Inasema lazima tumshughulikie katika jina la Yesu. Leo hii ukiuliza watu wangapi kwa nini hawakuja kwenye semina, utapata sababu mbalimbali, na zote adui amekaa kwenye malango yao. Adui amefanya nini? Amekaa kwenye malango yao. Usipoombea, ninakwambia huo ndio mwanzo wa kurudi nyuma.
Baada ya muda utawaona tena. Kwa nini? Kwa sababu shetani anachokifanya cha kwanza, akishindwa kukuzuia, anakuchelewesha. Anatumia lango la kukuchelewesha ili usifike pale ambapo Mungu amekusudia. Ninakuombea siku ya leo, hilo lango lako binafsi, adui aliyekalia akutane na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Akutane na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nataka tuangalie lile lango lingine ambalo nataka ulione leo. Ni juu, nitakutajia baadhi ya malango alafu ni tuame kwenye malango matano. Haleluya. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Nilizungumzia habari ya malango watu. Kumbuka kuna malango binafsi na kuna malango watu. Malango watu ni nani? Ni watu ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako. Hawa ni watu ambao wakisimama kwenye zamu yao kwa ajili yako, wewe lazima uendelee. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Hawa ni watu ambao wako kwenye maisha yako, ambao ikiwa wakisimama vizuri, wewe utaendelea mbele. Ila ikiwa hawajasimama vizuri au hujawaombea ipasavyo, hawa watu wanaweza kubaki na nia nzuri ya kukusaidia, lakini badala ya wewe kupata huo msaada utabaki kuwa na story tu. Mfano mzuri nilisema hata jana ni juu ya Yusufu. Yusufu alitabiria mtu akamwambia hivi, wewe utarudi ikulu, utaenda kunywesha, huyu mwingine atakufa, atauawa siku sio nyingi. Na mambo haya yakatokea. Yusufu akamwambia yule mtu, unaenda kwa Farao unikumbuke. Shetani anasema kaa hapa hapa, endelea kusogoa, kaa hapa hapa, kaa kwenye hii hapa, ni nataka nikukute hapa. Na wewe hujashtuka. Kikundi chako chote ni wazinzi, na wewe umekaa kwenye uzinzi, na wewe unasema umeokoka. Shetani anasema endelea kutawala hicho kikundi, kwa sababu utazikwa na nani ukifa. Lakini wote ni walevi. Na Biblia inasema kuna rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Lakini anasema rafiki wa mpumbavu ataangamia. Shetani amechukua watu wazuri akawaondoa kwako, akawaweka watu wabaya. Malango watu sasa ulionao ni watu wabaya wanaokuongoza kwenda jehanamu. Siku moja nilifanya maombi mazito sana, na lazima niwe mkweli. Sikufikiri madhara yake itakuwa ni nini. Niliomba hivi, Mungu, wale watu unaojua hawatanisaidia kwenda mbele, ninaomba unitenge nao. Alafu Mungu nisaidie kukutana na watu ambao watanisaidia kwenda mbele. Unajua, baada ya yale maombi, hata ukimuuliza mke wangu tuliomba naye, anakumbuka jinsi ambavyo watu wazuri sana ambao nilikuwa nimewathamini sana, Mungu aliwaweka pembeni. Mimi nilifikiri wale watu wangenisaidia kwenda mbele. Kuna watu wako kwenye tunawaita malango watu, kama hawataondoka kwenye maisha yako hautaenda mahali popote. Sababu hao ni malango watu, lakini wanamilikiwa na malango ya kuzimu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Tuliona hiyo kwenye Mathayo 16:18. Anasema malango nani, kanisa nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. Tuliona pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari ule wa 17 anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Sasa siku za leo tuna watu ambao wako kwenye maisha yetu lakini hawana Mungu. Na kutokana na ile association, ile hali ambayo tunakabiliana nayo, hao watu wanatuambukiza na hiyo hali imetufunga, hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Hello? Ninajua huwezi kushangilia hapo kwa sababu mimi najua ukinionyesha rafiki zako maswaiba wako watano wa nguvu, mimi nitakwambia tabia yako. Huwezi tembea na mwizi kama wewe sio mwizi.
Sikubali hiyo. Hello? Moja kitu nilimwambia mtoto wangu, huwezi kufaulu mtihani ikiwa rafiki yako ni mtu mbumbumbu. Acha urafiki na mbumbumbu. Anza, ni heri ubebe daftari za yule mwenye akili ili na wewe uende kusonga mbele. Kwa sababu kadiri unavyoshirikiana na lango mtu ambaye ni kinyume cha Mungu, uwe na uhakika adui atamtumia yule kukunyonya, kunyonya nguvu zako za kiroho. Ghafla utajikuta huwezi enda mahali popote. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Kama unanielewa sema ninakuelewa mchungaji. Nikwambia hii sio semina ya watoto wadogo. This is a powerful seminar. Unaweza kuidharau kwa sababu haijatangazwa, unaweza kudharau kwa sababu ni Pastor Jesse. Ngoja nikwambie, hii semina itakuzalia kitu cha ajabu sana kwenye maisha yako. Kitu kizuri cha Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Badilisha. Nimekwambia badilisha mahali unapoangalia. Alafu badilisha kampani yako. Utaishi ulimwengu wa tofauti sana. Ninakwambia utaishi. Unataka kubadilika? Anza badilisha hao. Nasema sasa au nimewajenga kwa muda mrefu, shauri yako. Endelea kuwajenga kwa muda mrefu uende jana. Lakini kama unataka kufika mbali, hujai kuona unakutana na mtu unasema ni rafiki yako, alafu ukitoka unaenda kujikung'uta. Bwana nioshe kwa damu ya Yesu, Mungu nisamehe. Nini? Nini? Kwa sababu ni umbea, yani yeye hey, umesikia? Hey, hey. Ngoja nikwambie, kuwa karibu na kanisa hakuondoi tabia za kimwili. Tabia za kimwili zinaondolewa na yule mtu ambaye umejiunganisha naye, ambaye amejaa neno na Roho Mtakatifu, na wewe umejaa neno na Roho Mtakatifu. Ili ukikosea anakuambia hapo umeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Ukipatia anakutia moyo. Kuna watu wanazungumza hapa. Tuache kudanganyana. Tuache kudanganyana hapa. Hello? Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Sema haleluya, haleluya. Sema haleluya. Mwambie mwenzako malango yangu yatakuwa wazi daima. Sio watu waniletee umbea, waniletee utajiri. Hujasoma hilo neno. Kuna malango watu nilisema mmoja ni mzaliwa wa kwanza. Unajua wale wengine ni uwezi wa choice, yani uwezi kuwachagua. Nitumia neno la Kiswahili cha Kenya, huwezi kuwa choice. Huwezi kuwachagua. Tuko pamoja? Kwa mfano mzaliwa wenu wa kwanza, unaweza kumchagua? Huwezi kumchagua. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ana mandate ya kuingiza vitu fulani ndani ya familia yenu. Kwa hiyo wewe usimwombee mama Kisha, usimwombee Kisha kama Kisha mtoto wako, muombee kama lango. Peleke hilo lango la mzaliwa wa kwanza, litumbukize ndani ya damu ya Yesu Kristo, ili kama adui angetaka kutumia chochote kuingia kwenye familia, kiwe stop. Na utashangaa ghafla yule mtoto wetu wa kiroho, kama ni wangu ni Rogata, ghafla ataendelea mbele, kwa sababu kinachomfanya aendelee mbele sio yeye kama Rogata, lakini kwa sababu ya ile kusudi alilobeba. Kwa unapozidi kuombea, nikiombea kile kitu ambacho Rogata amebeba, ghafla kitamsogeza mbele. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Kuna watu ambao wanaitwa mabosi, yani wale watu wetu wa viongozi kule maofisini. Nilisema jana, nilizungumza habari ya wazazi, nilizungumzia habari ya watu ambao kimsingi. Sasa ngoja nikwambie, kuna malango ya kitaifa, kuna malango ya kimataifa, kuna malango ya kiwilaya na kimkoa. Kwa mfano, mkuu wa mkoa wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makonda, ni lango. Sijui kama wangapi wanakubaliana na mimi. Ni lango. Unaweza sema na kutafsiri vyovyote vile unaweza kutafsiri, lakini uwe na uhakika kama huwezi muombea, sio kama Makonda kwa urefu ule au kwa namna ile, una tafsiri yako yoyote ulionayo, lakini kama lango ukamuombea mkuu wa mkoa kama lango, kwa sababu hata akiondoka mkoa uondoki.
Cheo hakiondoki. Wamepita wakuu wa mikoa wangapi? Si ni wengi? Halo? Kama rais wetu Mheshimiwa Magufuli, yeye ni lango la kitaifa. Ni lango. Sijui kama ulikuwa unajua hilo. Lakini linaitwa lango la kitaifa. Chochote akiamua kinaweza kuathiri maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Sasa swala la yeye kumwombea, wewe kumwombea yeye, hata kama uko chama B au chama Z au chama sijui K, hiyo haikusaidii. Sababu unaweza kuwa na ushabiki wako wa chama K na chama Z ukaacha kumwombea, lakini lolote atakaloamua linaathiri na maisha yako. Ni lango, si kwa sababu ya Magufuli, lakini kwa sababu ya cheo kinachoitwa rais wa Jamhuri wa Tanzania. Hicho cheo. Na ndio maana utaona katika ulimwengu wa kiroho mambo mengine unaweza kuyaona hata katika ulimwengu wa kimwili. Unakuta wakati wa kuapishwa yule mlinzi anahama anaenda kwa huyu rais mpya. Yule mwingine anabaki kama nomo. Anawekewa ulinzi, lakini kwa sababu huyu bodyguard halindi kitu kingine, yeye analinda cheo cha rais. Awe ni kichaa amekaa hapo, awe ni mwerevu amekaa pale, awe ni mzizi amekaa pale, awe ni nyoka amekaa pale, awe ni mpadre amekaa pale, yeye analinda cheo. Na ndio maana kabla ya pale, si Mheshimiwa Magufuli alikuwa waziri? Kabla ya pale alikuwa mwalimu. Sasa unafikiri alipokuwa mwalimu angeweza kufanya haya anayoyafanya leo? Kitu gani kinamfanya afanye haya anayofanya leo? Kwa sababu ya cheo. Ni lango. Linaitwa lango la kitaifa. Na ndio maana katika ulimwengu wa kiroho ukijifunza kuombea hayo malango, kinachotokea watu wengine wanaweza kusota, wewe hautasota. Kwa sababu kuna baraka za kwako zitakazokuwa zinakuja kwenye maisha yako. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Sema haleluya. Kuna malango tunaita malango ya makutano ya watu. Mfano mashule, vyuo, masoko, roundabout, yani left, mahekalu, yani sehemu kama hii tunaoabudu. Haya ni malango ambayo yana mikusanyiko ya watu. Hilo ni lango. Hilo nini? Ni lango. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 28. Unakumbuka habari ya Yakobo? Unakumbuka habari za Yakobo? Wakati ambapo aliona mbingu, akasema kumbe mahali hapa ni mstari wa 16. Hebu nisomee kuanzia mstari wa 16. Mwanzo 28 mstari wa 16. Mwasha mic yake.
Mwanzo 28 mstari wa 16.
Anasemaje?
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Okay. Kumbe alikuwa amelala mahali hakujua kwamba ilikuwa ni lango. Anasemaje?
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
Hapa bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
napo ndipo lango la mbinguni.
Unaona? Hata ukiishia pale. Alilala kama kawaida yake kwenye eneo la kawaida, lakini alipoamka akapata ufunuo kwamba hapa sio mahali pa kawaida. Na ukisoma pale mbele akaweka mpaka nadhiri zake. Kitu gani kilimfanya Yakobo akafanikiwa japokuwa alisota miaka 20? Ni kwa sababu ya hilo lango. Nani alimfunulia? Ni yale maono aliyoyaona. Aliona malango, aliona maono, malaika wanapanda na kushuka, akasema hii, kumbe hapa ni mahali pa Mungu, ni nyumba ya Mungu, kumbe hapa ni lango la mbinguni. Alikuwa na idea ya kwamba hapo kuna mpenyo fulani. Halo, kuna watu wanachozungumza hapa. Sasa wapendwa, eneo lolote Kukusanyisha watu hapo huwa kuna lango. Unataka kuona mpenyo, labda umekaa kwenye mtaa wako, usikubali yale maeneo yanayokusanyika watu. Hii ni siri ya kiroho, yaombee sana. Na maeneo mengine ni yale makutano, sehemu ambayo kuna roundabout, sehemu ambayo kuna njia panda. Hayo maeneo muhimu sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu ndio maana wachawi wanayatumia sana. Watu wa Mungu sisi hatuyatumii kwa sababu wachawi wanajua siri ni nini kinachofanyika pale. Halo? Na adui akijua hilo na wewe hujui, anatawala hapo. Anasema wewe nenda fanya chochote, mimi mkuu wa Uajemi nitazuia maombi yako Daniel. Kwa hiyo unafanya hiki, unafanya kile, lakini yeye yuko pale ametawala pale. Kuna malango ya mji. Angalia malango ya mji. Kuna malango tunaita malango mji. Hebu sema malango mji. Malango kama mfano barabara kuu zinazoingia mjini. Tuliyaombea na nikwambie hii ni siri ya ajabu sana. Malango yanayoingia, barabara kuu zinazoingia mjini. Hakuna kitu kinaingia hapa Dar es Salaam bila kupitia malango makuu yanayoingia mjini. Kwa mfano barabara ya Morogoro, mfano airport, kwenye train. Haya ni malango. Chochote kibaya kitaka kuingia kinaweza tumia anga au barabara au majini. Haya ni malango, na adui katika ulimwengu wa kiroho anayatumia sana yale malango. Anayatumia sana yale malango. Kuna malango ya mji, mfano Mlimani City ni lango la mji. Hello? Kuna malango ambayo nilitaka kuona maeneo mengine, mfano milima, mito. Kuna maeneo mengine, mfano watu wanapo sehemu ambazo wanaabudu sanamu, unakuta yale mahekalu ambayo ina mahekalu ya watu wanaomwendea shetani. Ni lango, kuna malango yako pale. Unataka kuona ushindi, tawala yale malango. Kuna wakati tulikuwa tunaomba na kuambia, na tukiomba unakuta adui anajaribu kumwaga damu pale tena. Unatumia tena damu ya Yesu kufuta. Tulikuwa tunafanya sana maombi na Pastor Samson. Na unajua unapofanya hivyo kuna alama inabaki. Angalia hili lango la barabara ya Goba lilivyokuwa limetawaliwa na shetani. Tulipofanya maombi ya kuvunja hilo lango la giza, angalia leo tuna lango. Kuna watu wanaona tuzungumza hapa. Kila mara usiku kuna mara kadhaa wachawi wanakuja kwenye ule mlima pale hapo karibu na container la kanisa. Kwa sababu ni eneo liko juu na ni eneo la njia panda. Ni watu wangapi wamemimina damu ya Yesu pale, wamevunja hilo agano. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Ninachotaka kuonyesha hapa, usipotawala malango yako, adui anatawala yale malango. Na akitawala yale malango, wewe huwezi pata kile ambacho kimetarajiwa. Ghafla unakuta adui, wewe unatamani kupokea kitu, lakini adui anakizuilia au anakichelewesha. Pengine sasa hivi ungekuwa umeenda mbali sana, lakini adui anapambana na wale malango. Angalia hapa kanisani kuna watu wanaita malango watu. Mfano kiongozi, mfano wachungaji ni malango ndani ya kanisa. Kiongozi yoyote ni lango. Na ndio maana utaona kiongozi yoyote usipomwombea, alafu na yeye akawa hajiombei, ataki au mashambulizi yanaweza kuwa makali kwenye maisha yake. Si kwa sababu labda cheo alichopokea ni cha shetani, no. Ni kwa sababu amepokea wajibu wa kwenda mstari wa mbele. Alafu wangapi wanamwombea siku za Jumatano, siku kama ya kesho tukiita maombi wanakuja labda watu wawili watatu. Unawezaje kunufaika na kutoka kwenye madhabahu kama huiombei? Ni lango. Unapoliombea kuna kitu kikubwa kinazaliwa. Ninakuombea kuanzia leo, malango yako yawe wazi daima katika jina la Yesu. Ninasema yawe wazi daima katika jina la Yesu. Kuna malango kadha wa kadha yakifungwa, hata uchumi wako unafungwa. Yakifungwa, hata uchumi wako unafungwa.
Labda tutaona kesho yale maeneo matano ya yenye upinzani mkubwa sana. Malango matano yenye upinzani. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya, haleluya. Siku ya Alhamisi tutafanya maombi mazito, maombi ambayo yatafungua malango yako. Kwa hiyo pengine tutakuwa, pengine tusiwe na neno, tuwe na wingi wa maombi. Wale ambao wanaendelea kuomba, ningekuomba ungetafuta kitabu hiki, kingekusaidia sana. Kwa nini? Kwa sababu kule nyuma, kama sasa hivi hapa nataka tufanye maombi machache. Kule nyuma hichi kitabu kuna namna na orodha ya maombi ambayo nimeiweka pale, mambo ya kuzingatia unapoombea malango, ambapo hapa unaonyeshwa mbinu za matendo ya imani, alafu kuna maombi yatakao kuongoza kuombea malango, kwa maombi ya rehema na kuungama kwa ajili yako. Alafu unaona pia maombi ya kuvunja maagano, mikataba yanayotumika na shetani na wajumbe wake kwa sababu ya kukushambulia. Kuna maombi yake pale nimeorodhesha pale. Alafu kuna maombi ya mamlaka ya kiroho kuharibu na kushambulia kazi za shetani katika malango yako, unaona, ambayo ni mengi kidogo. Alafu kuna orodha ya maombi ya kupanda katika malango ya maisha yako. Kwa hiyo hii ni sio kitabu kidogo, ni kitabu muhimu sana. Wangapi wamenielewa somo hili tunavyoendelea nalo? Haleluya. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Tuimbe sote, hakuna usiloweza. Tuimbe wote. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna kabisa. Nataka tupite kwenye hayo maombi 13 ambayo tunaita maombi ya rehema, ambayo Mungu anafanya kitu kwenye maisha yako. Tusiende kushambulia kabla sisi wenyewe hatujajiweka vizuri na Mungu. Na kufanya hivyo Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Tuna Mungu ambaye ni mwaminifu sana katika neno lake, na uwe na uhakika kila alichosema kinatimia au kitaendelea kutimia kwenye maisha yetu. Kabla tujaingia maombi haya, pengine uko hapa hujaokoka na ungependa kuokoka. Kuokoka maana yake ni mwanzo mpya ndani ya Yesu. Pengine ni kweli unayo dini yako nzuri, na pengine hujawahi kuokoka, hujawahi kukata shauri, hujawahi kumpokea Yesu ili kuanzia wakati huo Yesu awe Bwana na Mwokozi. Kama uko hapa na ungependa kuokoka, nyosha mkono wako juu nami nitafurahi kukuombea. Nitafurahi kukuombea kama uko hapa. Pia umesikia semina hii na Umekuja au pengine umekuwa ukija hapa lakini hujawahi kufanya maamuzi ya kuokoka, nyosha mkono wako ili niweze kukuombea. Okay. Sasa nyanyua mikono yako juu, fuatiliza maneno haya. Oh, rabashaka baba. Oh, karababa. Sema, ee Bwana Yesu, umba moyo ndani yangu wa machozi na majuto na kuomboleza kwa ajili ya uasi na dhambi zangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na kuomba unifundishe maneno na matendo ya kutenda wakati huu napoanza kutubu, ili maombi ya ungamo langu yapate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninatubu na kuungama kwa ajili ya uovu wangu na dhambi na uasi niliyotenda mbele zako katika jina la Yesu. Ninatubu kwa ajili ya familia yangu, hiyo familia niliyozaliwa, ule upande wa baba yangu na ule upande wa mama yangu, kwa kila uovu na dhambi tulizozifanya kwa miaka mingi, toka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, katika jina la Yesu, na hata cha nne. Tunaomba utusamehe Bwana Yesu, samehe uovu wote tulioutenda mbele zako katika jina la Yesu. Ninakiri kuwa matendo yote tuliyoyafanya ni matendo machafu tumeyafanya mbele zako, tumekuasi wewe, tumeenda kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tusingestahili hata kuwa hapa, tusingestahili hata kusimama hapa kutokana na uovu na matendo ya uovu na uasi tuliyoyafanya kama familia. Ninaomba utusamehe katika jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba ee Bwana Yesu, wewe ni mwingi wa rehema. Ninajua wewe ni mwingi wa rehema na unapokea kila anayekujilia. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu, kwa ajili yangu mimi na mahali nilipozaliwa, kila ambalo tumelifanya kinyume cha mapenzi yako, ninasogea mbele zako, mbele ya madhabahu hii, ninatubu na kuungama katika jina la Yesu kwa ajili ya malango watu, wale watu uliowatuma kwenye maisha yangu, mzaliwa wangu wa kwanza na mzaliwa wangu wa mwisho, mzaliwa wetu wa kwanza na mzaliwa wetu wa mwisho, tunamzamisha kwenye damu ya Yesu. Ninatubu na kuungama kwa ajili ya rais kama lango la taifa na wale wengine walio chini yake. Ninatubu na kuungama katika jina la Yesu kwa ajili ya mkuu wa mkoa na wale walio chini yake, ninawatumbukiza ndani ya damu ya Yesu. Kama kuna uovu aina yoyote ambao wanaufanya kutokea kwenye cheo walicho nacho, ninatumia damu ya Yesu ikateremka kwenye vyeo walivyo navyo kwa jina la Yesu. Ninatubu na kuungama kwa ajili ya mkuu wa wilaya na wale wote walio chini yake wanaosimamia wilaya hii ya Kinondoni au Ubungo, ninawazamisha ndani ya damu ya Yesu. Ninaomba damu ya Yesu ikateremke ndani yao, ukawasamehe kwa kila uovu na matendo walioyatenda katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninatubu na kuungama kwa ajili ya wakuu na wabunge na madiwani na wale wenyeviti wa vijiji na vijiji wenye viti wa vitongoji katika jina la Yesu, wanaosimamia serikali za mitaa, ninawazamisha ndani ya damu ya Yesu kwa chochote walichokitenda kilicho kinyume cha mapenzi yako, ninatubu na kuungama. Ninajua wamempa nafasi Ninatubu na kuungama kwa ajili ya wazazi wangu, ninawazamisha ndani ya damu ya Yesu. Ninaomba uwasamehe na kuwatakasa, uwaoshe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninatubu na kuungama kwa ajili ya wale viongozi wangu na wale wote ambao ni malango watu kwenye njia zangu za uchumi, ninawaosha na kuwatakasa. Awe ni bosi wangu, awe ni mtendaji wangu, awe ni meneja, awe ni kiongozi yoyote, ili mradi Bwana amesimama mbele yangu ili kuruhusu au kutokuruhusu kismati na uchumi wangu, huyo mtu ninamzamisha kwenye damu ya Yesu. Ninaomba uwasamehe, uwatakase, uwasafishe kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba usamehe uovu wote na makosa na dhambi zilizofanywa na hao niliowataja katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ninajua ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa masamaha. Sasa nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama jambo lolote ambalo umelifanya au jambo lolote ambalo unajua limefanywa na namna yoyote ile, nenda mbele za Mungu. Raba shaka bababo remandala baba seke. Baba, katika jina la Yesu ninasimama Baba kama mchungaji kiongozi, Baba uliyenipa neema kuongoza kanisa hili, ninakusihi katika jina la Yesu, ninaomba ya kwamba damu ya Yesu ikaendelee kusimama, e Bwana, ikaendelee kusimama na kunitakasa, ikaendelee kuniosha kwa damu ya Yesu. Raba shaka baba boseki, damu ya Yesu ikatakase moyo wangu, takase na mwili wangu na nafsi. Damu ya Yesu ikatakase Baba waimbaji, maana nao ni malango Bwana ya madhabahu hii. Baba, ninawazamisha kwenye damu ya Yesu. Pengine Baba wamepita njia mbalimbali ambazo sio za kimungu, pengine Baba wako Baba vijana walioko hapa na hata Baba mabinti wako Baba wa baba hau wa mama na wale viongozi mbalimbali ambao Baba kimsingi tayari Baba tuliwaweka wakfu, wao ni malango tayari na wanatumia malango hayo kunajisi Baba madhabahu hii. Baba, ninawazamisha kwenye damu ya Yesu. Ninaomba Baba jioni hii ya leo Baba wakatakaswe na kuoshwa, wakasafishwe katika jina la Yesu. Ninawazamisha kwenye damu ya Yesu, maana ulisema Mungu kwenye kitabu cha Yakobo ule mlango wa 5 mstari wa 16 ya kwamba tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana ukapate kutuponya. Ninatubu na kuungama kwa ajili ya rais, ina mawaziri Baba na manaibu waziri na wabunge Baba na spika wa bunge na waziri mkuu na makamu wa rais. Ninaomba damu ya Yesu ikaendelea kuteremka Baba juu yao, Baba ukapate kuwatakasa, Mungu kawasafisha wote ambao Baba wamekukosa, wote ambao wameenda kinyume cha mapenzi yako Baba, ninawatakasa na kuosha walioenda kinyume cha mapenzi yako Baba, ninawasafisha Baba katika jina la Yesu. Wale viongozi wa vyama mbalimbali Baba Mungu na NGO mbalimbali, wale wakurugenzi na wale Baba mameneja na wale Baba Mungu wa mbinguni Baba shaka Baba wale ambao Baba ni waanzilishi Baba, na wale ambao wanaongoza makampuni, wanaongoza Baba NGO, wale wanaongoza Baba Mungu wa mbinguni media, Baba wote nawazamisha kwenye damu ya Yesu. Inajua adui ametumia uzoefu alionao na amewatumia na anawatawala, lakini leo hii Bwana inatuma damu ya Yesu Kristo ikateremka Baba juu yao, Baba ukapate kuwatakasa Mungu, ukawasafishe na kuwaosha e Bwana, ili kila uovu walioutenda Baba ambao ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, ninaomba ya kwamba Baba ukawasamehe. Damu ya Yesu ikateremke Baba juu ya maisha yao, ili kama kulikuwa na kitu chochote ambacho walikifanya kinyume cha mapenzi yako Baba, ninaomba uwasamehe katika jina la Yesu, maana neno lako linasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 ya kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watanyenyekeza mbele zako, Nyenyekeza mbele zako, watautafuta uso na kuacha njia zao mbaya. Uliahidi ya kwamba utafanya mambo matatu. Kwanza utasikia Baba, pili Baba utawasamehe uovu, utatusamehe uovu wetu, lakini tatu utaiponya na nchi yetu. Baba, nazamisha nchi ya Tanzania Baba kama lango letu, maana nchi ikiyumba Baba hata sisi tunayumba. Inazamisha Baba lango la uchumi Baba na shilingi ya Tanzania inaizamisha kwenye damu ya Yesu, inamimina damu ya Yesu kwenye kila roundabout, inamimina damu ya Yesu Baba kwenye kila mall Baba na yale mambo masupermarket makubwa, inamimina damu ya Yesu Bwana katika jina la Yesu, inaachilia damu ya Yesu Baba kwenye malango ya barabara kuu Baba zinazoingia mikoani na kutoka, inamimina damu ya Yesu Kristo kwenye ziwa, maziwa yote Baba, ziwa Tanganyika, inamimina damu ya Yesu ziwa Nyasa, inamimina damu ya Yesu ziwa Victoria, inamimina damu ya Yesu Baba bahari ya Hindi kule ambapo Baba tunamiliki kama Tanzania, inamimina damu ya Yesu Baba kwenye anga, inamimina Baba nikitubu na kuungama kwa ajili ya kila uovu ambao Baba ulitendeka huko, ambao umefanya adui apate sababu ya kutuonea. Mungu, sisi hatustahili Baba kuwa masikini, sisi hatustahili Baba kuwa na mahitaji na corruption hizi, lakini tunahitaji wewe Mungu kaingilie kati. Kwa hiyo Baba tunaomba damu ya Yesu ikamimilike Baba na kushuka Baba na kutakasa kwenye anga, ikatakase Baba na kila mkuu wa mikoa Baba na wakuu wa wilaya Baba na wakuu wa vijiji na wale wanaosimamia serikali za mitaa, tunawazamisha ndani ya damu ya Yesu. Tunatubu na kuungama Baba kwa ajili yao Baba, ikiwa kuna maamuzi mbalimbali walioyafanya, sisi tunaweza kuwalaumu kwa sababu ya maamuzi walioyafanya, pengine Baba kutokana na matendo wanayoyatenda, lakini kumbe kuna mkuu wa anga ambaye anawatumia Baba kuhakikisha wanaachilia mambo ya giza ili tusiweze kutanua, ili tusiweze kufika kule ambako tumefika. Lakini Baba, jioni hii ya leo Baba tunasimama katika jina la Yesu Baba, kama majemedari, kama mabalozi wako Jehova, maana ulisema tumehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kutoka hapo Baba umetuita sisi ni miungu. Kwa hiyo Baba, katika jina la Yesu tunaamini katika jina la Yesu ya kwamba wewe ni Mungu, unaweza kuirehemu Tanzania wakati huu Baba, ukatusamehe kila lango la Tanzania, kila lango la Dar es Salaam tunazamisha kwenye damu ya Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu pale Magomeni, tunamwaga damu ya Yesu pale Baba Kariakoo, tunamwaga damu ya Yesu kule Baba Posta, tunamwaga damu ya Yesu Baba pale Ikulu, tunamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye milima Kilimanjaro, tunamwaga damu ya Yesu kwenye mbuga za wanyama zote mlizonazo, kama ni Mikumi, kama ni Serengeti, kama ni Manyara, kama ni Baba Mungu Reba Shaka Baba Boho, katika jina la Yesu. Kama ni Ngorongoro, tunamwaga damu ya Yesu kwenye Baba pale ambapo kuna Baba boda, zile boda zote tunazimwagia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema kuliko ile Habili. Inajua shetani, najua ninamaanisha nini. Hiyo damu inamaanisha kwamba Mungu anaweza kusamehe, nasi tunatubu na kuungama kwenye kila lango tuliomwaga damu ya Yesu. Uovu wote uliotendeka, iwe ni uzinzi, ni ujambazi, ni wizi, ni mauaji, iwe ni jambo lolote lililotendeka hapo, tunatumia damu ya Yesu Kristo, tunamwaga damu ya Yesu hapo, tunaosha na kusafisha, ili kila chochote kilichotendeka pale kilicho kinyume cha mapenzi ya Mungu, tunamwaga damu ya Yesu. Tunaomba utusamehe Jehova, maana ulisema kwamba kila atakaye kukimbilia wewe hutamtupa kamwe. Baba, asubuhi jioni hii ya leo tunasogea kwako Baba kama makuhani na wafalme, e Bwana, tunawakilisha nchi hii mikononi mwako. Hii kama kulikuwa na kitu chochote ambacho kilitendeka kinyume cha mapenzi yako, e Bwana, tunaomba utusamehe. Kama baba, simama kwa miguu yako pale. Oh, mashaka baba, uweze elewa ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Simama kwa miguu yako kama unaweza, simama kwa miguu yako. Chukua sadaka yako pale.
Dada, chukua sadaka yako pale. Tuendelea kumuuliza Mungu kwa sadaka yako hiyo juu ya malango yako binafsi. Sio mimi nimesema, ni neno la Mungu. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Ora baba shekere na baba. Makara baba sekere. Nyanyua mikono yako juu sasa. Ora baba seza makora. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninasimama kwa damu ya Yesu, ninaendelea kuomba rehema juu ya maisha yangu. Kama kuna sababu yoyote shetani aliitumia kuweza kunionea, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase na kuniosha katika jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba Bwana, maisha yangu toka kuzaliwa, Baba, usichana wangu na uvulana wangu, Baba, mpaka umri nilionao, sikuwahi kufanya mambo vizuri wakati sijaokoka, na hata baada ya kuokoka kuna vitu niliendelea kuvifanya. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Ile sababu